Twende pembeni tukafanye faragha, tukafanye faragha. Uniambie faragha za maana bwana. So umenitoa ndani, mimi nilikuwa napata kiyoyozi mwenyewe naangalia TV, umeniitia huku. Ah, niambie. Niambie ulichokuwa unataka kuniambia.
Baba mume wangu hapa nilichokuita hata sio maongezi marefu sana. Sawa.
Mafupi eh?
Mimi pale mume wangu kiukweli pale tunapokaa mimi nishachoka mume wangu. Mwaka huu wa sita huu sasa, yaani tupogo pale pale ile nyumba kama vile ya ulisi. Wewe hujachoka pale?
Nani mimi?
Eh.
Si ningekuita mimi faragha?
Sasa mume wangu mimi nimechoka. Mimi pale ni cha mada kubwa hapa cha msingi tuame. Tumeshachoka, tubadilishe na mazingira.
Tuame ili weje wakati majirani tunaishi nao vizuri kabisa. We mfikiria huyu mama mpika miogo, mama Shani pale nje. Yule si tunasalimiana naye vizuri, yule mama mchangamfu kama nini, yule mama ninavyompenda, akitoka salamu kibao sometime nanunua muogo mmoja naongezewa mitatu. Ukarimu kama huo wote utaenda kuupata wapi dunia kama hii? Na kwa nini tuame wakati mama mwenye nyumba mwenyewe tu anatupenda na namlipa kodi kwa wakati? Hebu wewe fikiria, unanishauri sasa hivi kuhama wakati wamehamia majirani zetu chumba cha pili hapa, yule nani yule ana mtoto, yule mama yule ana mtoto anaitwa Zai. Kitoto kile kitoto kistaarabu kabisa, kitoto kinaamka kinatufagilia uwanja hadi zamu sio yake, anafagia uwanja kabisa. Alafu wewe unanishauri mimi nihame pale, nihame ili iweje pale?
Mume wangu naye kubadilisha mazingira.
Mazingira unabadilisha ya nini? Nachozungumzia mimi ukarimu wa jirani zetu. Tuame kabisa wakati unaona kabisa pale, yani upendo wa pale mimi sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote. Upendo ninaopata pale sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote. Alafu ile nyumba imekaa vizuri. Sawa bwana, nyumba imekaa vizuri. Nyumba haina umbea umbea ile. Nyumba imekaa stand up ambao mtu akipita anaonekana, akitoka anaonekana. Sometime wewe ukiwa upo pale, mimi majirani wananitunza vizuri. Ah, unataka unipeleke wapi huko ambako wewe sometime ukitoka mimi nakuwa nipo tu mwenyewe. Ah, wewe unataka tuhamie wapi tena sehemu nyingine ambao wewe siku siku ukitoka mimi sitoweza kusaidiwa, labda nikiwa najisikia vibaya.
Usaidiwe nini wewe? Yaani mume wangu vile ile nyumba unavyoisifia kama umechimbiwa dawa.
Wewe fikiria kabisa pale tuna majirani wakarimu, majirani wanaojua kutunza majirani wenzao. Wewe utanipeleka wapi ambako tutajenga wema na watu? Wema kama wewe utaenda kuupata wapi? Alafu wewe unataka unitoe sehemu kama hiyo unipeleke sehemu zako za kijinga kijinga. Sasa mimi nimesemaje? Pale mimi sihami.